TZ kutokea Galaxi Media. Nimekuja kukutana na moja kati ya wanaburudani kabisa ambao wanaweza katupitisha kwenye vitu vyote vinavyo happen kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? Tunafahamu kuna sakata lina happen kwenye mitandao ya kijamii. So niko na Codex hapa. Yes, niko na Codex. Nataka tuambie bwana Codex, kuna vitu vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Instagram kidogo imechangamka weekend yote hii until now. Juu ya swala zima la wimbo wa Power na nyimbo zingine kama Moyo. Tunafahamu Baba Levo alizungumza kwamba Mbosso aliandikiwa Moyo 85%, lakini Power ndo ilikuwa chanzo cha vitu vyote hivi. Diamond Platnumz kaongea, Mbosso kaongea, Baba Levo kaongea, lakini watu wanahisi kwamba ni Diamond ana wivu na Mbosso. Kwako wewe mwanaburudani, una vitu gani unataka kutupa, madili gani juu ya swala hili?
Sawa. Hii scenario ina mambo mengi sana. Ina mambo mengi sana sana sana. Kwa sababu gani? Cha kwanza tukirudi tuanze kuiangalia kwa kawaida kabisa. Ilishindikana vipi Diamond kama Diamond kumkataza au kutoa katazo kwa Baba Levo asiendelee na haya mambo na Baba Levo akaacha? Inaonyesha kabisa kwamba Diamond mwenyewe ana entertain na anapenda kitu ambacho kinaendelea. Nitakupa fact kwa sababu gani? Juzi nilipenda Diamond kupitia kurasa zake aliposti vizuri tu, alisema kwamba sina mtu ambaye nimemweka kama msemaji, awe rafiki yangu awe mtu wangu wa karibu, chochote kinachonihusu mimi mtakipata kupitia kwangu. Ilikuwa ni nzuri sana, ilitosha sana. Punde si punde Baba Levo naye pia akaandika kitu, ila mimi na vitu kama hivyo. Akaja Diamond pale chini akareply akiwa anacheka. Zuchu naye pia akaja akareply anacheka vicheko na vitu kama hivyo. Kwa akili ya kawaida tu pale unapata picha moja ya kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya hawa watu, na kama hakuna kitu ambacho kinaendelea kati ya hawa watu, Diamond inabidi sasa hivi amweke mbali sana Baba Levo, au kama sio kumweka mbali, inabidi achunge sana taarifa zake. Taarifa anazotoa Baba Levo zinazua taharuki.
Ina maana Codex ni kwamba wewe unahisi ni kweli Baba Levo, I mean Diamond Platnumz amemtuma Baba Levo kwenda kupublish ile studio session na kuzungumza vitu kama hivyo kwa nia ya kumshusha Mbosso.
Sitaki kuiweka hivyo sana, lakini sitaki iende huko sana wala ieleweke hivyo sana, lakini kwa vitu ambavyo vinatokea tunaamini kabisa Diamond ana power kubwa sana juu ya Baba Levo. Chawa, whatever, mfanyakazi wake, whatever. Alikuwa na uwezo wa kumwambia sasa itoshe, haya mambo yanayoendelea si mazuri. Jana tena Baba Levo amekuja amejitokeza tena katika posti ya Mbosso, amekuja ameandika na viandika, uliona pale kwamba turudishie melody yetu.
Turudishie melody yetu.
Mbosso ametema nyongo, ameongea vitu vingi sana. Tulikuwa tuna interview na Mbosso, alizungumza vitu, siku zinazozidi kwenda nazidi kumuelewa. Alisema Diamond inabidi amkataze hiki kitu ambacho anakifanya Baba Levo mapema. Siku zinavyozidi kwenda hata mimi nitaamini anavyoviongea Baba Levo ni vitu ambavyo Diamond ameshindwa kuvizungumza. Hivyo basi anamtumia Baba Levo ili kufikisha hiyo taarifa. Yani anakuja in direct way. Na ndio kitu ambacho tunaona. Haiwezekani wala haijashindikana Diamond kuzuia Baba Levo asiendelee kufanya anachokifanya. Ni kama ana entertain. Ni kama ana entertain. Na hii inapelekea watu kuona kwamba Diamond anatumia hii mbinu kukata upepo au kuzima attention za watu wengine. Tumeona Lavalava na project yake mpya. Tumeona pia Mbosso ana kazi yake mpya ambayo hakuna kitu kigumu kama kutoka kwenye record label alafu kusimama tena. Ni jambo kubwa na la heshima pia. Wapo wasanii wakubwa sana magiant duniani kimewashinda. Tumeona mifano mingi. Kuna watu baada ya kutoka Mavins Production ndio ikawa mwisho wao, ikawa anguko lao. Mbosso amejitahidi sana. EP yake ya Room Number 3 ni EP ambayo imefanya poa, imefanya vizuri sana. Hadi ikafika kipindi mwenyewe akajiandika kwamba kwa sasa hivi mimi ni namba moja, na ndio ukweli. Lakini kwa hivi ambavyo vinaendelea havina afya kabisa kwenye career yetu. Havina afya kabisa kabisa. Vinatengeneza image ya kwamba Diamond anaogopa kushuka, Diamond anaogopa competition kwa vitu ambavyo anavifanya. Anaingiza stunt katikati ya mziki mzuri. Na ubaya ni kwamba game yetu ina entertain sana stunt na kiki kuliko kazi. Ndio maana leo hii story kubwa kwenye story vyombo vya habari na vipindi vingi vya burudani kuhusiana na Mbosso. Si kuhusiana na Lavalava ametoa EP mpya na ina ngoma kali sana, lakini kuhusiana na kitu ambacho Mbosso na Baba Levo alivyojibu jana na Diamond, na kitu ambacho kama Diamond anakitaka kwa namna moja au nyingine.
Kuzungumziwa.
Definitely.
Definitely. Na ndio kitu ambacho inaonekana kabisa anakitengeneza ili akipate. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, Baba Levo vile vyote ambavyo anavifanya, mimi naona kama ni agizo ambalo linatoka kwa Mnene. Kabisa kabisa.
Labda Mbosso alitakiwa akae kimya ili kiki hii isiendelee, alitakiwa akae kimya kwa sababu labda inaweza ikaendelea kuishusha mziki wake na kuishusha EP yake ya Room Number 3, ama pia ingesaidia kidogo kumnyenyua Lavalava kiupande fulani Mbosso, in case Mbosso angekaa kimya.
Mbosso amekaa kimya katika situation nyingi sana. Amekaa kimya muda mrefu sana. Mbosso ni msanii mwenye nidhamu kubwa sana. Kubwa sana. Ni mtu ambaye nimepata nafasi ya kuwa karibu naye, naelewa anachokiongea. Ni mtu mwenye nidhamu kubwa sana. Anaheshimu sana alipotoka. Ukipata nafasi au kama uliangalia vizuri ile clip ambayo ilivuja kwamba Diamond na Mbosso wako studio wanafanya session, kuna kitu utakinote. Mbosso ni very humble kuanzia anavyozungumza na Diamond, kuanzia anaheshimu kila hatua mpaka siku ile inatangazwa kwamba ameachiwa, ongea kwa heshima sana. Hata siku ambayo anazindua EP yake, unamwona kabisa ni mtu mwenye nidhamu kubwa sana. Mbosso amekaa kimya kwa muda mrefu sana, mengi sana yametokea, na kuna muda ukifika kama binadamu ukimya, kuna muda mwingine inakuwa kama ni too much sasa. Yaani amejitahidi sana kukaa kimya, na ndio maana hakutaka ili swala yeye kulizungumza mara ya kwanza. Wakati anaulizwa, uzuri ilikuwa hapa hapa kwenye kipindi chetu, Diamond amehusika kuandika wimbo. Jibu lake ni kwamba siku Diamond atakayoongea na mimi nitaongea. Watu walitafsiri vibaya kwamba Mbosso anamnyima credit Diamond. Haikuwa hivyo. Mbosso hakuwa anamnyima credit Diamond, ila kwa heshima na miiko ambayo Mbosso yuko nayo na bosi wake, swala kama hilo, siku Diamond mwenyewe akiruhusu unaweza kuongea, ule clip ikitoka kama exclusive, alitamani kitu kama cha namna hiyo kitokee, lakini watu wakatafsiri vibaya sana. Ukweli ni kwamba Mbosso amefanya kazi nyingi sana akiwa chini ya Diamond kama mtunzi, kama mtu wa melody. Wimbo kama wa Loyal, I promise to be loyal kwenye EP ya 4, Diamond mwenyewe anasema kwamba ulikuwa ni wimbo wa Mbosso, kuanzia melody, kuanzia uandishi. Mbosso aliuchukua kama ulivyo akampatia Diamond, na ndo kazi ikatoka, moja kati ya nyimbo pendwa katika EP ya 4. Hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha kwamba hawa watu walikuwa wanafanya kazi kama team, yani ni teamwork, kwamba Mbosso kumsaidia Melody Diamond, Diamond kumsaidia Melody Mbosso ni kitu cha kawaida sana, ila inapopelekea na sasa Baba Levo ndo anayetengeneza hiki kitu ionekane kwamba ni vita au kama ni uadui, wakati ndio maisha yao ambao WCB ilikuwa wanaishi hivyo. Kuna behind the scene ngapi ambazo zinamuonyesha Diamond akiwa anasaidiwa Melody. Unaikumbuka Watu Ramai iko behind the scene yake YouTube. Kuna akina Richard Mavoko pale, wakina Harmonize wanamsaidia Melody. Kwa hiyo Baba Levo ndio anatengeneza enmity, anayetengeneza uadui kati ya hawa watu wawili. Pointi ni kwamba Diamond ana nafasi kubwa ya kuchunga kitu ambacho anakifanya Baba Levo. Kama asipokichunga, siku zinavyozidi kwenda inazidi kuwa mbaya upande wake. Inatengeneza image kwamba ni mtu ambaye hataki kushuka, hataki competition, anatamani kwamba wasanii wakitoka pale washindwe na vitu kama hivyo. Na ndio maoni ambayo nayaona sana mtandaoni.
Okay. Meja Kunta pia amemposti Baba Levo and then akaandika caption ndefu sana pale na kusema Baba Levo hatumwi, yani kwa the way nilivyoielewa ile caption, hatumwi but anatumia mgongo wa watu kwa kupata kwa ule wivu aliokuwa nao na kutamani kumuona bosi wake akiwa juu, kwa sababu yeye alishindwa kumaintain ile game ya muziki. So Meja Kunta akasema kwamba ni Baba Levo tu anatumia mgongo wa Diamond kuwashusha watu ambao wanakuja vizuri, na yeye pia alikuwa ni muhanga wa Baba Levo. Wewe una maoni gani ya hiyo ya juu ya hiyo caption?
Ukisema kwamba Baba Levo hatumwi, mimi nitapinga na nitakuwa mgumu sana kuamini katika hilo. Baba Levo ni mtu ambaye kwa mara ya kwanza anatupa taarifa ya kwamba Rayvanny anatoka ndani ya WCB na kweli ikatokea. Baba Levo ndo mtu wa kwanza kutuambia Lavalava anatoka WCB na kweli ikatokea. Baba Levo ndo mtu wa kwanza kutupa taarifa ya kwamba wimbo wa Power Diamond amehusika kwenye kuandika. Manake ni information ambazo anazipata. Anazipata vipi? Hazipati hewani. Anazipata kutoka kwa watu ambao wamemzunguka. Na Diamond ana uwezo mkubwa sana wa kuzuia. Narudia, Diamond ana uwezo mkubwa sana wa kumzuia. Hiki peleka, hiki usikipeleke. Anachokifanya Baba Levo, narudia tena na nakazia tena, ni maagizo kutoka kwa Diamond.
Okay. Codex bwana ametuambia anachokifanya Baba Levo ni maagizo kutoka kwa Diamond. Hatuna mengi, mada ni hiyo tu, si ndio? By the way mimi naita okay.
Na swali moja bwana Kodak.
Yeah.
Lavalava ameachia pia EP yake na wao ni familia moja, Lavalava pamoja na Mbosso, Diamond ni familia moja, ilikuwa katika kwa muda mrefu kidogo kwenye tasnia ya music. Ametoa EP lakini inaonekana haionekani kwa sababu ya hizi vurugu zao. Labda katika kuondoka kwao hawakuambiana kwamba mimi bana naachia EP yangu, na ina madhara gani wao kama marafiki ambao walifanya kazi sehemu moja?
Kuna kitu nakiona hata kwenye interview za Lavalava. Lavalava anauliza kuhusiana na uondokaji wake kule nyuma. Majibu yake pia yananipa shida sana. Kuna interview zina trend sana, zinamuonyesha jinsi ambavyo anajibu. Inaonekana kwamba kutoka kule ndani ya WCB kama kuna connection fulani pia zinavunjika. Kwa sababu nilitarajia kuona timu yake ambayo alikuwa nao WCB kwa muda alioishi nao na vitu alivyofanya nao kushiriki hata kidogo tu katika kile jambo ambalo alifanya katika yacht na vitu kama hivyo, kwa sababu amekuwa akifanya promotion ya hii kitu yake, na walikuwa na uwezo pia wa kujiinvolve kwa namna moja au nyingine. Tunaona umbali wa jinsi WCB ilivyojiweka pembeni kabisa kwenye hili swala. Hii inanipa mashaka sana na inanipa wasiwasi sana jinsi ambavyo wasanii wakiondoka ndani ya WCB, kitu ambacho kinatengenezwa hapo kati. Mbosso jana kwenye comment yake kama ukiisoma, unajifunza vitu vingi sana na unagundua vingi sana kwamba yeye pia anapata mashaka, kwani kuna ugomvi wana ndugu, mbona vitu vilikuwa sawa, yani kuna shida? Na ndio kitu ambacho pia hata Lavalava naye pia anapitia. Kwa hiyo nadhani na inaonyesha kwa picha hiyo, wasanii wakitoka ndani ya WCB kuna namna fulani hivi hata lebo pia inawatenga na kuwapa umbali, basi si mmechomoka, basi nenda ka operate mambo yenu kivyenu. Inaonekana kuna kitu hakiko sawa kabisa baada ya kutoka pale.
Okay, tukutane baadaye.
Naitwa Dr. Ismail Amon Masenga, ni CEO wa Kawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la asilimia 40 kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.